Ni kweli tumepoteza pointi, watoto leo hawakuwa vizuri kama vile ambavyo nilivyotarajia. Nimesema kwamba wenzetu walikuja na approach ya kutumia nguvu nyingi, na wenyewe mmekuwa mashahidi hapa kiwanjani, na viongozi wao walikuwa wanamtia pressure mwamuzi ili asiumudu mchezo, na ndicho kilichotokea. Lakini sisi tutajipanga kwa mechi ijayo, lengo ni kupata pointi 3, lakini hata hiyo moja tunashukuru kwa sababu hata tuvienda Kigoma tulipata pointi hivyo hivyo moja, lakini wao walilazimisha kupata pointi kwa njia ya penati. Sasa nashangaa leo wamekuja hapa wanaleta vurugu wakati hawaangalii mpira unatakiwa uchezwaje.
Wanasema wanadai pengine timu yako kama vile imepewa favor sana na upande wa mwamuzi. Hilo kwako unalizungumziaje?
Hilo sio kweli kwa kweli. Wote tulikuwa mashahidi hapa kwamba wao walikuwa wanatumia nguvu nyingi kiasi ambacho mwamuzi lazima waadhibu, kama mchezaji yule kapiga ngumi. Na sio yule, wachezaji wengi tu kwao walikuwa wanacheza hivyo, vurugu zilikuwa nyingi kuliko kucheza mpira. Na hiyo ndio approach waliokuja nayo kuhakikisha kwamba wanawatoa mchezoni wachezaji wangu ili waweze kupata angalau hata hiyo sare.
Na baada ya mchezo wa leo, Baobab Queen ina michezo mingapi na inacheza?
Tumebakia na michezo miwili. Tunabakiwa na mchezo na TSC ya Mwanza na Alliance ya Mwanza. Baada hapo tutaondoka kwenda Arusha, tutacheza mechi moja. Tutaenda tena Mlandizi, tutacheza mechi moja, tutaenda Dar es Salaam, tutacheza mechi moja, tunakuja kumalizia mechi mbili nyumbani.